Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Ndugu zangu katika imani, Allah ametuambia siku ya kurudi kwake, siku tutakapokwenda kukutana naye, atawahoji waliopelekewa mitume na atawahoji mitume wenyewe. Aya inayothibitisha kwamba Allah atawahoji waliopelekewa mitume zipo nyingi. Mojawapo tupitie katika sura ya 28, Suratul Qasas, aya ya 66, aya ya 65 na 66. Allah anasema, wa yauma yunadihim, siku atakapo waambia. Yunadi inatokana na neno almunada, na munada ni public statement au public speech, ni maneno yatakayosemwa hadharani kwa sauti pana, siyo ya siri. Kinyume chake ni munaja, ni mnong'ono kwa siri, watu wawili wamekaa wananong'ona. Kwa hiyo wa yauma yunadihim, siku ambayo Allah atawatangazia, atawaambia kwa sauti kubwa hadharani waja wake wamekusanyika pamoja. Madha ajabtumul mursalin, nyinyi nilikuleteeni mitume. Yani hiyo ndo tutahojiwa sisi, tutaulizwa sisi. Nilikuleteeni mitume wangu, niliwapa mitume hao ujumbe wangu, muongozo wangu. Madha ajabtumul mursalin, muliwaitikiaje? Muliupokeaje ujumbe wangu waliokuja nao wajumbe niliowatuma kwenu? Jawabu ya swali kila mmoja atakuwa nayo mwenyewe, kwa sababu tuna tofauti katika kuwapokea au kuwakubali hao mitume. Kila mmoja hufanya kivyake. Kwa hiyo kwa mujibu wa alivyofanya mtu ndivyo atakavyojibu swali hilo. Hatutofanana katika majibu yake. Wengine wamepokea positively na wengine wakapokea kinyume chake negatively. Na pande zote hizo mbili watu wametofautiana sana. Wema wanatofautiana na waovu pia wanatofautiana. Kwa hiyo jawabu ya maswali ya huko kila mmoja ni muhusika kwa kujibu mwenyewe. Nimetuma mitume wangu kwenu, muliwapokeaje? Muliuitikiaje ujumbe waliokufikishieni? Falanaqusanna alaihim biilmin wama kunna ghaibin, tutawasimlia. Hata kama kuna mtu atasema sijui, sijafikishiwa, hajaja muonyaji, uthibitisho wa kwamba hayo majibu yake si kweli utapatikana siku hiyo. Watu watapewa maelekezo ya kina, kwa sababu muda wa hisabu na malipo ni mrefu. Kila mmoja atakinaishwa kwa hoja, ushahidi, dalili. Kwa hiyo ni sisi, mimi na wewe, tutaulizwa mbele ya Allah, tumepokeaje ujumbe wa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye sura ya 5, Suratul Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba atawahoji mitume, wa yauma yajma'u Allahu rusula fayaqulu madha ujibtum, kumbukeni siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma hapa duniani, na umma zao zitakuwepo, raia wao watakuwepo, waumini wafuasi wao watakuwepo, watahojiwa wafuasi na watahojiwa hao viongozi waliopewa dhamana. Wa yauma yajma'u Allahu rusula siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma hapa duniani. Fayaqulu, awaulize awahoji, madha ujibtum, nilikupeni jambo langu zito linasumbua, hamkuishi kwa raha kwa sababu ya kufanya kazi yangu. Nipeni ripoti yenu ya kazi, mumejibiwa nini? Mmepokelewa vipi? Kwa hiyo na wao jawabu kila mmoja atakuwa anayo, kwa sababu kama wanavyotuambia watu wanawachuoni kwamba watu walioishi kwa dhiki zaidi hapa duniani hawakupata raha ya maisha ya dunia ni mitume wote. Inna ashadda nnasi balaan, watu walioishi duniani kwa majaribu makubwa, mitihani mizito, al-anbiya'u ni mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, halafu kila wale wanaowafuata mitume kadiri daraja yao ikawa kubwa ya kiufuasi, ya utiifu, na mitihani ya dunia kwao ndo inakuwa mikubwa zaidi, kwa sababu watu hatufanani. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, Allah ndiye aliyekuumbeni nyote, lakini baada ya kuumbwa mkishafika hapa duniani mnatofautiana, wengine wanamkana muumba wao, wengine ndo wanamkubali muumba wao. Kwa hiyo wanaomkataa na wanaomkubali hawawi vichungu kimoja, hawaishi kwa amani, hawana urafiki, kila mmoja ni adui kwa mwenziwe. Kwa hiyo dunia haishi mitihani, misukosuko, balaa, fitna ni nyingi, kwa sababu minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wengine wanaona dunia ndo wamefika, hakuna chengine zaidi ya dunia. Juhudi yao yote wanaipoteza kujenga dunia yao. Sasa ukiwaelekeza akhira, ukiwaambia mambo ambayo yanavuruga akhira yao, wao unawakorofisha, kwa sababu yanaharibu mawaidha yako ya dini, yanawaharibia maslahi yao ya dunia. Kwa hiyo hawawezi kukubali, hawawezi kuvumilia. Ndio maana dunia inakuwa na fujo tu. Minkum man yuridu dunia, kati yenu dunia ndiyo chaguo lao la kwanza, wanalinda dunia yao kwa gharama yoyote. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu wamo ambao wanafahamu akhira ni nini, wanaitafuta akhira. Kwa hiyo wenye kutafuta na kulinda dunia yao ni mahasimu wa wale ambao wanatafuta na kulinda akhira yao. Mtu akielemea dunia anaiharibu akhira yake, na anayekwenda kwenye akhira anaharibu maslahi ya watu wa dunia. Kwa hiyo hawawezi kuvumiliana, panatokea mivutano mikubwa. Kwa hiyo mumin kaambiwa achague, ajipime, ajiangalie kama anaamini kuna maisha baada ya haya, na maisha hayo ya hapa ndipo yanapotengenezwa. Kaandaa nini kwa ajili ya maisha hayo ambayo hapa ndo yanatafutwa? Ya ayuha alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, enyi waumini mcheni Allah, muogopeni Allah, jikingeni na shari za Allah. Na kila mtu awe anajikagua kila wakati, kesha tanguliza lipi la maana kwa ajili ya maisha yajayo. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Allah, Allah anajua mnayoyafanya yote. Kwa hiyo mnayoyafanya yafanyeni yawe mazuri, yeye aridhike nayo na nyinyi mkaridhike mtakachokwenda kukuta kakuandalieni. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana Anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Allahumma rabbana sallim al-hujjaj wal ummara ila baytika al-haram والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.